Eti wanasema umeyamaliza?
Unamaanisha nini eti? Hauna uhakika au?
Ndivyo alivyosema mabosi wenyewe. Madam Nice sijui katoka kufanya nini na Mr. John. Lakini sasa hivi mambo amenyoka chui. Na ninavyosikia bosi mkubwa akapiga simu.
Sema katatua jambo. Mambo ya kusema eti sijui kafanya nini sio mazuri.
Naomba ukafanya nilichokutuma. Tumeelewana? Haya. Umenielewa?
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa.
Poleni sana.
Imekuwaje?
Hela tayari ishatolewa.
Kwa hiyo hatupati hela yetu?
Inatoka wapi kaka? Uliyemtumia tayari ametoa. Inaonekana kazima na simu kama sio kuvunja line.
Kuna kitu cha ajabu kimetokea madam.
Kitu gani hicho?
Si nilikwambia kuwa Madam Nice alituma mikazi kama yote?
Na nakumbuka nilikwambia zifike mezani kwangu kabla hazijaenda kwake. Ziko wapi?
Tayari zimepelekwa kwa Madam Nice.
Na kwa nini umefanya hivyo?
Niliona sio muhimu kwa sababu wewe tayari ulikuwa na mradi mkubwa sana na yeye miradi yake ilikuwa ni midogo midogo. Mradi mkubwa ulikuwa ni ule wa Mr. John. Na kama unavyoona mradi wenyewe umeshabuma.
Ana, mimi ndo wa kuliamua hilo na wala sio wewe. Haya, niambie, ni kitu gani cha ajabu kilichotokea?
Madam Nice ametuambia tufanye mradi wa Mr. John.
Amesema hivyo?
Ndiyo. Tena kasema tuweke miradi yote pembeni, tufanye kazi mradi wa Mr. John tu.
Kuna kitu hakipo sawa.
Lakini watu hawakuniamini na wala hata kunisikiliza.
Boss lady, boss lady, shining like the Boss lady, boss lady, ain't scared of no one.
Watakuwa wanapanga nini?
Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka.
Nahisi mnahitajika huko nje jamani.
Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Kuna nini tena?
Maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa.
Mimi jamani. Yaani mtu unatapeliwaje kwenye tuma kwenye namba hii? Eh? Utapeli mbona umeshakuwa muda mpaka umeexpire? Yaani mtu unatapeliwaje kwenye tuma kwenye namba hii? Eh? Jamani, utapeli mbona umekuwa muda? Eh? Yaani mpaka umeexpire. Sasa kwa nini usihakiki namba kabla ya tuma? Eh? Hivi mbona jofu lakini?
Shida unaweza kujichanganya. Wakati mtu anakuambia nitumie, wewe unakuwa unatuma. Pale unakosea sasa, unavyotuma unajua ni yeye. Kumbe unatuma kwa mtu mwingine. Na watu kama hawa watumiaga tu njia ya bahati nasibu, ila wanapiga parefu.
Sasa kwa nini usihakiki namba kabla ya tuma hela? Eh? Hivi mbona Jofu kwanza? Yaani uso wake umejaa aibu maskini. Mpaka ameamua kumsingizia Mariam ndo ametapeliwa. Nyie. Kuna watu maboga jamani.
Tushakuzoea. Huwa unapata viburudisho vya watu na maswaibu yao.
Bado maswaibu yako.
Haya.
Mwenye nyumba alikuja. Alikuja kudai kodi. Nimemwambia subiri wiki mbili mpaka pale utakapopata mshahara.
Hivi unajua tupo katika hali hii kwa sababu yako. Ona sasa. Ona! Kweli Jofu, hatuna hata kijiko. Baada ya hatua yote ile kubwa ambayo tuliopiga mimi na wewe. Kweli leo tunaanza mwanzo. Kwa nini ulishindwa kuwa makini Jofu? Kwa nini?
Nisamee mke wangu. Sio kama mimi nitaka kutapeliwa. Nilikuwa nafikiria ni bora kama nitaendelea tu kufanya kazi. Hii hali tulionayo, na nikiacha kazi itakuwa ni shida zaidi. Na nikiacha kazi sijui itanichukua muda gani kupata. Mshahara kwa peke yako hautoshi kuendesha nyumba. Na tatizo limekuja muda mwafaka sana. Sijaacha kazi kabisa. Kama ulivyoona, nimeachana kweli na Madam Nice. Uzuri na utakuwepo ofisini kila siku. Utakuwa unatuangalia. Basi kama hutaki sawa. Sitaki kukukwaza mke wangu. Nitaacha kazi kama tulivyokubaliana.
Kwa nini umekuja na wakati nilikwambia upumzike?
Sikutaka kupoteza na hii kazi.
Aya, kaa. Nafasi yako ya kazi ingebaki pale pale. Siku mbili tungeweza kuzivumilia. Hata hivyo mumeo angekushikia zamu kama kipindi kile.
Hapana. Nimeona ni bora tu nije kazini kuliko kubaki nyumbani ni kujipa stress tu.
Sawa. Kama umeamua hivyo, nikusaidie nini?
Samahani madam. Najua mmeshaanza michakato ya kutafuta mfanyakazi mwingine mpya. Ila nilikuwa naomba Jofu abaki kuwa pale pale kwenye nafasi yake.
Hatukumfukuza kazi sisi. Yeye mwenyewe aliamua kuacha kazi. Hata kwa kilichotokea, Jofu ni mfanyakazi mzuri sana.
Kusema kweli, mimi ndo nilimwambia aache kazi. Maana napata shida sana kumwamini. Kulingana na kile kilichotokea. Kila nikimuona akiwa karibu na Madam Nice, akili yangu inanituma vingine. Na ndio maana nikamwambia aache kazi. Lakini kulingana na hali yetu kwa sasa, hatuwezi kabisa mmoja wetu akiwa na kazi.
Kwani hali ni mbaya sana?
Tulichukua mkopo na ile pesa aliyotapeliwa ilikuwa kulipa deni. Hivyo amekuja na kuchukua kila kitu. Wametuachia godoro tu. Na hiyo ni kwa huruma tu, kwa kuwa niliomba. Na bado tuna deni. Tunadaiwa kodi ya nyumba. Yaani madam, hali yetu ni mbaya sana. Nilikuwa naomba tu mume wangu abaki hapa kazini.
Basi sawa. Kwa kuwa tulikuwa bado hatujapata mtu, ataendelea na kazi.
Asante sana madam.
Mke wangu, unanitia wasiwasi sana. Nimeamka asubuhi haupo na ukawa hupokei simu zangu.
Nina hasira kiasi kwamba sihitaji hata kuiona sura yako. Ni basi tu sina namna. Nimekaa na kufikiria nikaona hauna hatia kwenye hili.
Najisikia aibu sana mke wangu.
Nimeongea na Madam Maya. Amesema unaweza kuendelea kufanya kazi hapa.
Kweli mke wangu,
Ndiyo. Kwa hali tulionayo kwa sasa, siwezi kuruhusu kabisa hisia zangu zinipelekeshe. Ila kaa ukijua, kosa moja itatupeleka mimi na wewe kuangukia kwenye korongo.
nakuahidi sitokuangusha tena mke wangu.
Hawa ndio finalist kwenye interview. Nimekuletea ili uangalie kama CV zao ziko sawa, niwapigie simu kwa ajili ya kuanza kazi.
Wapo vizuri. Wapigiwe simu waje kuanza kazi.
Nitalifanyia kazi.
Hasa huyo secretary aanze kabisa mapema, maana tumeshachoka kufanya kila kitu wenyewe. Wait. Mbona sijaona CV za mlinzi hapa?
Oh, Jofu ataendelea kufanya kazi.
Eh?
Kutokana na kilichotokea jana, Jofu hawezi kuafford kuacha kazi. Kwa hiyo ameamua aendelee na kazi. Na mimi sikuona shida. Jofu ni mchapa kazi sana.
Hivi Maya, unawezaje kufanya maamuzi pasipo kunishirikisha?
Sikuona tatizo Nice.
Kumbuka hili linanihusu pia.
Kwa mambo binafsi, na mimi siwezi kudili na hisia zenu nikiwa nafanya maamuzi ya kazi. So, deal with it.
Njoo ofisini kwangu haraka sana.
Jamani, yani sekretari anatakiwa atafutiwe hapo kwa haraka. Yaani inachosha, eh? Yaani kazi tufanye wenyewe na bado kazi ya sekretari tufanye wenyewe. Ah, mambo gani haya?
Kwani kuna nini?
Hii kazi inatakiwa kwenda kwa mteja. Na sasa mimi ndo natakiwa niende nikaipeleke. Sasa hii nini? Hii si kazi ya sekretari kabisa.
Ana, mbona sio kazi ngumu hiyo? Nenda pale kwenye ofisi ya Epi, kaangalie kwenye kompyuta yake kuna information zote za watu wa delivery. Basi.
Ah, inakera bwana.
Nice, umeniita?
Hivi wewe, mbona unapenda kujitoa ufahamu?
Nimefanya nini?
Nimeambiwa unaendelea kufanya kazi.
Ndio, imeamuliwa hivyo.
Ndio imeamuliwa hivyo? Kwa hiyo sio maamuzi yako.
Mke wangu aliona ni vyema kama nitaendelea kufanya kazi hapa. Na mimi nikaona sio vibaya kwa sababu nikiendelea kufanya kazi hapa tutaendelea kuonana.
Unamaanisha nini kuonana? Yaani unavyoongea utazani kama kuna kitu ndani ya kuonana.
Nice. Najua tulikotoka na najua tulipoishia. Na nilijua kama tutamaliza yote haya nitakuwa sawa. Lakini nimejikuta nakumisi sana.
Eh?
Ndio. Najikuta natamani uniangalie kama ulivyokuwa unaniangalia zamani. Najikuta nakumisi sana. Na natamani kuwa na wewe na
Acha kuongea upumbavu Jofu. Ulifanya maamuzi kati yangu na mkeo. Wewe ukaamua kumchagua mkeo. Sijui unaongea ujinga gani hapa. Na hata hivyo umesahau ulivyosema. Nimekutumia kujipa faraja. Sasa unataka nini?
usiwe hivyo. Bado tuna nafasi ya kuendelea na mahusiano yetu. Lakini tu tuwe makini.
Nadhani jana hukutapeliwa pesa zako tu. Walibeba na akili zako. Na kama umeamua kufanya kazi, fanya. Na nakustai sana Jofu kwa kile ambacho kimetokea.
La sivyo tungekuwa tunazungumzia mengine hapa.
Nice. Nisikilize basi.
Itakuwa vizuri sana kama unachokiongea mke wako akakisikia.
Sawa basi naondoka.
Ala. Hivi mimi ananichukuliaje?
Hello? Naongea na Musa? Ah, naongea badala ipi? Njoo ofisini kwetu. Kuna mzigo unatakiwa kudeliver. Ndio, njoo haraka. Wewe unatokea wapi huko?
Hapana. Aliniita tuzungumzie mambo ya kazi tu na hakuna kingine.
Usiniambie penzi lenu limetaradadi tena.
Ana, acha kukuza mambo. Hakuna kilichotokea.
Kwani mimi nimeongea vibaya? Unapenda kujiami tu. Ah, Mr. John?
Nina kikao na Nice. Unaweza kunipeleka ofisini kwake?
Ah, ndio, ni huku. Una mgeni wako.
Karibu Mr. John. Nilijua umebadilisha mawazo. Ana, unaweza ukatuacha. Mr. John, karibu ukae.
Haya. Niambie unataka nini hasa?
Nadhani nimeshakwambia ninachokitaka kutoka kwako.
Madam.
Taratibu Ana. Mbona kama unakimbizwa na dunia? Shida nini?
Mr. John yupo ofisini.
Unamaanisha nini? Anafanya nini ofisini?
Sijui, lakini amesema na kikao na Madam Nice. Yaani hivi ninavyoongea hapa na wewe, yupo ofisini kwake wanaongea.
Nini?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, Lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo, hata dhoruba.